Mkutano wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu ripoti ya BBI ulifanywa hii leo kwenye mojawapo ya hoteli katika kaunti ya Garissa. Mkutano huo ulihudhuriwa na wawakilishi wodi, wazee, vijana na wafanyabiashara mbalimbali kutoka kaunti hii ya Garissa. Baadhi ya vijana walipendekeza kwamba wananchi wapewe muda zaidi wa kusoma na kuchambua ripoti hiyo badala ya kuharakisha kupitishwa kwake.
One thing to note, the president or the deputy prime minister and everything we are trying to conclude the history to are not the ones who made Kenya, but Kenyan people made them. So finally, what I will kindly say is we should give these things time, and from there maybe we can have our own says.
Vile vile kauli ya wazee ilidhihirisha kwamba BBI upitishwe haraka uwezekanavyo, kwani una manufaa zaidi kwa Wakenya na si tu kwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kama wengine wanavyoamini.
So, mentioning Raila and Uhuru every time in a diminishing way is wrong. I would ask members of the county assembly to pass the BBI. There are many other areas we can address. If there are some shortfalls, we have courts, we have other commissions, but I think BBI is actually the cure for this country.
Hata hivyo, wapo vijana ambao wanapendekeza kwamba BBI hautopitishwa kama halitowapa wakazi wa Garissa eneo bunge lingine zaidi kutoka eneo bunge la Ijara ambalo limeandikisha idadi kubwa ya watu katika sensa ya mwaka 2019.
We need an extra seat for Ijara and we have avenues to look for that. We have already engaged that. Let us also not spoil the good steps that we are trying to make.
Takriban kaunti 11 zimepitisha mswada wa marekebisho ya BBI huko bunge la kaunti ya Garissa likitarajiwa kujadili mswada huo mwezi ujao. Abdulhafidh Mohamed, Kulmiye TV, Garissa.